Takriban wiki 2 zilizopita, mkasa wa moto wa mlipuko wa gesi ulikumba Embakasi Mashariki na kusambaratisha maisha ya jamii kadhaa katika eneo la mradi. Wakati hali hii inaanza kutulia, familia zinajikuta zikikabiliana na kazi ngumu ya kujenga upya maisha yao yaliyosambaratika. Watu 11 waliangamia kwenye mkasa huo. Ben Kirui alirejea kwenye eneo la tukio na kuandaa taarifa ifuatayo.
Winfred Mutindi mwenye umri wa miaka 20 anajishughulisha na mazoezi ya kila siku huku akilenga kupata afueni ya haraka ili kurejelea maisha yake ya kawaida. Kabla ya mlipuko wa gesi eneo la Embakasi wiki 2 zilizopita, Mutindi alikuwa akijihusisha na vibarua vidogo vidogo ili kujikimu na pia kusaidia familia yake.
Najaribu sana kutembea, sitaki kukaa hivi. Najua ukiwa hivi ni stress. Unajua ulikuwa umeshazoea kujifanyia kazi zako, saa hii huwezi fanya. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu naendelea vizuri.
Winfred anasema yuko tayari kuanza kujenga maisha yake upya.
Kikubwa nahitaji nipone haraka, alafu ndo nirudi na kazi zangu za kawaida zenye nilikuwa nimeshazoea.
Baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao bado zinajitahidi kufunga ukurasa huo mzito. Kati ya familia hizo ni ya Martin Simiyu Walumbe. Mwili wake bado upo katika makafani ya City hapa Nairobi, huku familia ikikabiliwa na changamoto ya fedha za kusafirisha mwili hadi Bungoma kwa mazishi.
Anatushughulikia kila kitu na hatuna yani mwingine. Sasa tumebaki hivyo, hatuna otherwise, hatuna fare huko mochari, hatujaambiwa juu alituahidi, hatujaona respond.
Hafla ya maombi na ya kuchangisha fedha iliyoandaliwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino iliweza kuchanga kiasi kidogo tu ya kuwasaidia waathiriwa.
Ni yeye tu ametafuta pesa yenye amepata na akapea kila familia 45,000. Hiyo 45,000 haiwezi tosha kabisa, kwa sababu mochari wanataka kama ni bill peke yake iko around 30,000, ambapo ukichukua kwa hiyo 45 utoe bill itabaki 15,000. Kwa hiyo 15,000 transportation kutoka Nairobi hadi Bungoma ni pesa mingi.
Wakati huo huo, mfanyi biashara Geoffrey Ratemo ambaye duka lake liliteketea anakabiliana na changamoto ya kujenga upya biashara yake.
Kufikia saa hii hatujapata msaada yoyote, so tunaendelea kujenga tu polepole. Kwa wale wanatusaidia tunaendelea kununua mabati moja moja tukijenga jenga polepole.
Huku manusura wa mlipuko wa gesi katika eneo la mradi Embakasi wakijitahidi kujenga upya maisha yao, wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa rasilimali. Ombi lao kwa serikali ni kuheshimu ahadi ya msaada iliyotoa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.